Karibu Ushanga TV, kituo chako pendwa kabisa, kituo bomba kinachokuletea matangazo ya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaposikia sauti hii bwana, habari bomba za kimichezo, habari sahihi unazipata hapa. Unachotakiwa ukifanya ni nini? Ni kusubscribe, kukomenti pamoja na kushare. Hapo utakuwa umemaliza kabisa. Msikilizaji kwetu.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Ushanga TV kwenye kituo chako bora kabisa ambacho kinakupa update zote za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Upo nami Hussein Hamisi Ushanga kukujuza na kukupa taarifa zote za kimichezo ambazo zinajiri na ambazo zilizojiri. Bwana usisahau tu kunifollow kwenye mitandao ya kijamii natumia kama Hussein Ushanga 28, na uende kwenye YouTube ukasubscribe channel yetu Ushanga TV, subscribe, comment na ushare utakaofanya jambo la maana kabisa mtazamaji wetu, ili tukiziweka tu taarifa zetu au tukipost tu na kwa mtu wa kwanza kabisa kuona jambo la muhimu kabisa. Bwana, mchezaji ambaye alikuwa wa Simba Sport Club si mwingine huyu ni Fernandez Mavambos. Huyu Fernandez Mavambos ni raia wa Kongo. Leo kapewa thank you na Simba Sport Club. Kwa hiyo Simba Sport Club wameachana na mchezaji Mavambo Fernandez Mavambo ambaye alikuwa ni mchezaji mzuri wa Simba Sport Club, lakini Simba Sport Club wameona kuwa hawana muda tena wa kuendelea naye, kwa hiyo wamempa thank you ili kutafuta mbadala wake kuelekea msimu ujao. Fernandez Mavambos, Deborah Fernandez Mavambos ni mchezaji ambaye alikuwa amesajiliwa Simba kwa mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo Simba Sport Club wameamua kuvunja mkataba wa Deborah Fernandez Mavambos kwa sababu yeye hakuweza kuchallenge au walivyokuwa wanategemea atakuja kutoa kitu bora kwa Simba Sport Club kwenye kikosi cha Simba msimu uliopita. Hawakutegemea na kitu ambacho wamekuja kukiona. Fernandez Mavambo ni mchezaji ambaye alikuwa anatokea benchi, anakuja kwa alishindwa kumchallenge Ngoma na Kagoma ili kupata na nafasi ya kikosi cha kwanza. Kwa Simba imeona hawana tena muda wa kuendelea naye. Hawana tena muda wa kuendelea nao na msimu unaokuja wako kwenye mashindano makubwa, kwa watakuwa wanatafuta wachezaji ambao wana quality nzuri na wachezaji ambao wana quality kubwa na wachezaji ambao wanaweza wakaja wakawapa changamoto ya wachezaji waliopo au kuja kwa challenge wachezaji waliopo. Wameamua kumpa thank you nanilia Deborah Fernandez Mavambos, na wako saizi kutafuta mbadala wake ambao utakuwa bora zaidi kuzidi Mavambos. Ukiangalia hilo eneo la namba 6 ameondoka Ngoma, ameondoka Mavambos, ameondoka Okejepha. Kwa hiyo Simba Sport Club saizi wako wanatafuta mbadala ambaye atakuja kuwa bora zaidi kuliko ambao walioondoka ili kuja kuboresha kikosi chao ili kiwe kizuri zaidi. Tulikuwa tunategemea Balla Conte ambaye walikuwa wanamfukuzia Simba ndo aje azibe pengo, lakini Balla Conte ameenda upande wa pili. Kwa hiyo saizi wenyewe wako kwenye process ya kumtafuta mtu mwingine tena ambaye yuko bora zaidi kuzidi Deborah Fernandez Mavambazo na kuzidi kwa Okejepha na Ngoma ambao walikuwa msimu uliopita. Kago nanilia Mavambos alikuwa ni mchezaji mzuri sana ambaye watu wengi tu walianza kumtambua kwenye Simba Day ambapo alionyesha kiwango kikubwa sana, ambapo Simba walifanikiwa kudraw kwa goli 2-2. Siku hiyo alionyesha kikosi bora sana na alionyesha kiwango kizuri sana Fernandez Mavambos, na akawa kipenzi cha mashabiki wa Simba, lakini alishindwa kuingia kwenye kikosi ligi ilipoanza na Ngoma alifanikiwa kuichukua namba. Kwa hiyo saizi hana tena muda wa kubaki Simba, kwa anaamua kuondoka kwenda kutafuta changamoto nyingine. Tanzania ameshindwa kutafuta changamoto au kushindwa kudumu, kushindwa kuonyesha kiwango ambacho walikuwa wanatarajia watakiona. Kwa hiyo anaondoka na ameshaondoka kwenda kutafuta changamoto nyingine ili akajiwezesha awe bora zaidi na kucompete na wengine huko kwenye timu zingine anazoenda. Usisahau tu kusubscribe kwa channel yetu, subscribe, comment na ushare, utakuwa jambo la maana kabisa. Na usisahau kunifollow kwa mitandao yangu ya kijamii, natumia kama Hussein Ushanga 28, unanipata kiuzuri kabisa huko. Yaani usisahau, ndio kitu cha muhimu hicho kabisa mtazamaji wetu. Bye bye, na tutarejea wakati mwingine tena kuja kukujuza na kukupata taarifa nyingi ambazo zinahusiana.